Hadithi vile twasimuliwa, kumbe ni kweli
umeondoka.
Majonzi kwa watoto
wako,
wazazi na sisi wadogo na Mama J mke wako.
wako, zako,
Oh, kaka, nani ataziba pengo lako Steven? Oh, tumebaki tuna taswira yako kaka, kuda kuda kuda, tutamwita nani ili hapa jina lako na huzuni oh, tutapata wapi upendo kama wako? Oh, tunaomboleza kwa majonzi, lakini hatuna budi. La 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 la.
Ulale salama, la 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 la, upumzike kwa amani. Ulale salama, la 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 la, upumzike kwa amani. Ulale salama, la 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 la, upumzike kwa amani. Ulale salama, la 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 la, upumzike kwa amani.
Kifo kimeumbwa kwa kila mwanadamu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, neno linasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amina.
Familia inakulilia tena inakuombea.
Rest in peace, bro. Rest in peace, bro.